Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Leo nawaletea recipe ya chapati za viazi ndani laini na hautohitaji kukanda sana. I hope mtapenda hii recipe. Kama wewe ni mpya kwa channel yangu, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili uweze kupata kila recipe mpya nitakayopost. Pia like video, share na wenzako ili wao pia iweze kufaidika. Pia kama bado hujanifollow Instagram, ni follow Mapishi Rahisi. Kwenye bakuli weka vikombe 4 unga ngano. Natumia kikombe ya kupimia kama mnavyoona. Ongeza kijiko kimoja kidogo chumvi na vijiko 2 vikubwa mafuta na uchanganye vizuri. Alafu ongeza maji na uanze kukanda unga wako. Nimetumia maji kikombe kimoja na robo, lakini maji weka polepole ili usije ukaweka maji nyingi kwa mara moja, alafu unga wako ukawa maji maji. Changanya unga na maji mpaka ichanganyike vizuri, alafu kanda dakika kama moja ili tu unga na maji ichanganyike vizuri. Kama mnavyoona sasa nimemaliza. Sikukanda unga sana, nitaiweka kwenye bakuli na nitafinika. Nitawacha dakika 25 hadi 30. Kwenye bakuli nyingine ninaweka viazi nilivyochemsha. Nimetumia viazi 8 vya size ya medium, si kubwa wala si ndogo. Alafu ninavuruga kama mnavyoona. Baada ya kuvuruga, naweka chumvi kiasi, garam masala kijiko kimoja kidogo, pilipili manga ya unga nusu kijiko kidogo, manjano robo kijiko kidogo, bizari nyembamba ya unga kijiko kimoja kidogo, kitunguu saumu ya unga kijiko kimoja kidogo, pilipili ya kuwasha 4 zilizokatwa katwa, vijiko 2 vikubwa dania iliyokatwa katwa, na ninachanganya vizuri. Kisha baada ya dakika kama 30 hivi narudi kwa unga wangu. Kama mnavyoona umekuwa laini na hatukukanda. Nitatoa balls 10 ndogo ndogo, alafu nitachukua donge moja nitaweka kwa unga, alafu nitaanza kuisukuma. Sitoisukuma sana, nitaisukuma tu kidogo ili niweze kuweka viazi katikati. Baada ya hapo nitaweka viazi kama vijiko 2 vikubwa ama vijiko 2.5 vikubwa, na nitahakikisha iko katikati. Alafu nitapaka unga kwa juu kama mnavyoona. Kisha nitaanza kufunga kama mnavyoona kwenye video. Alafu nitasukuma tena kama mnavyoona, na utasukuma kama mnavyoona kwa video, usisukume sana, hatutaki iwe nyembamba sana.
Iwe size kama mnavyoona kwenye video, unene wake uwe hivi kama mnavyoona. Tatengeneza zote hivyo hivyo mpaka nimalize. Na sasa tutaanza kuchoma chapati zetu. Weka pani yako kwenye moto, weka chapati yako, iwache kwenye moto mpaka ibadilike kala kidogo kwa upande wa chini, alafu geuza ipate kala kwa upande wa juu, alafu geuza tena mpaka mafuta. Chapati yako utaona inaanza kufura. Geuza tena, paka mafuta upande wa pili pia. Wacha ile upande wa chini ipate kala vizuri, alafu geuza tena mpaka upande wa juu pia upate kala. Ukishapata kala ambayo unaupenda wewe mwenyewe, yamaanisha chapati yako iko tayari. Na kama mnavyoona sasa, mimi chapati yangu ya kwanza iko tayari. Nitaendelea kupika hivyo hivyo zingine zote mpaka nimalize. Na hakikisha unatia mafuta kiasi kizuri, kwa sababu hatukuweka mafuta mengi kwenye unga wetu tulipokuwa tunakanda. Kwa hivyo utaweka mafuta vizuri wakati wa kuchoma. Na chapati zetu za viazi ndani ziko tayari. Kama mnavyoona inakaa hivi kwa ndani. Ni tamu na ni laini, na I hope mmependa hii recipe na mtajaribu. Kama utajaribu, piga picha unitumie kwa Instagram ili niweze kuona. Asante kwa kuangalia video yangu. Kama wewe ni mpya, please usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele itakayokuja baada ya kusubscribe. Pia like hii video, share na wenzako ili wao pia waweze kufaidika. Bye.